Sisi watu wa Central tunakupenda. Na wale wazee ambao tuliona jana wakiwa na huyu anaitwa Baba, mimi pangu sikuona makosa. Wajua kwa nini sikuona makosa? Hawa wazee ndio walikuwa wanafanyia Moi campaign 1997 na ile chama inaitwa Central Kenya Support Development Group. Yule chairman alikuwa wa hiyo group 1997. Saa hii pia ni yeye alikuwa chairman. Na walianguka 97 na saa hii pia wataanguka. So usijali, hiyo ni ishara ya yule mtu ambaye anaenda kuanguka. Ukitaka kujua yule mtu anaanguka, unaangalia hiyo group. Ukienda pande hiyo unaanguka. Kwa nini, Your Excellency? Sikuona mama boga, sikuona mtu ya bodaboda, sikuona mkulima wa kahawa katika hiyo mkutano. Your Excellency, another point which sisi watu wa Central tunaangazia. Sisi watu ya Central tunataka yule mtu atatufanyia mambo tatu. La kwanza ni mambo ya healthcare. Hivi sasa vast majority ya watu wa Central tunakuwa wagonjwa, tunapata shida, hakuna mtu ya kusaidia. We believe your government will put healthcare as one of the priority areas. Yule mtu ambaye can't afford NHIF utamsaidia. By the way, Baba venye alishikana na Uhuru ametusaidia sana. Tumejua what kind of a leader anaweza kuwa angechaguliwa. La kwanza ni kiongozi wa kufanya watu wa Mt Kenya wapate shida viongozi. Gachagua ameshikwa wakati ya handshake. Kama ni mbeleni hangeshikwa. Huyu Modhongo alikuwa kiongozi senator, akafukuzwa wakati ya handshake. Kama ni mbeleni hangefukuzwa na ni Mkikuyu wetu. Huyu Dede alishikwa akawekwa ndani, nikaenda kumtetea. Kama ingekuwa handshake haingekuweko, hangekuwa na hizo shida. Hivi karibuni Wanga akafanywa chairman ama chairlady wa finance committee. Bei ya essential commodities kama petrol ikashoot juu. Mbeleni hakukuwa na hiyo shida. Kama Raila anatufanyia hii mashida akiwa tu ameingiza mguu yote, mguu tu moja ndani ya serikali na kikalia yote, tutaona shida ipi? Imagine kama saa hii tunaona hizo shida zote, viongozi kuona shida, wananchi bei yao kwenda juu, na ameingiza mguu moja nusu tu, na akiingiza yote, sisi tunaisha.